Yes, e bwana, huyu hapa Anko T, e bwana Anko T ameamua kuwajibu wale watu ambao huwa wanamkomentia, wanaingia kwenye comment section yake, wana comment mambo ya hovyo hovyo. E bwana, amechoshwa na watu kama hao wanaoingia kwenye comment section yake ya Instagram, comment section yake ya Facebook, iwe ya TikTok, iwe ya Snapchat, kote kule. Alafu watu kama hawa wanaenda na comment vitu vya ovyo. Bwana Anko T amechoshwa na kauli kama hizi, ameamua kuja kuwajibu rasmi, sababu unajua watu wengi wana comment pale wanasema kwamba Anko T ni rainbow, wengine wanasema huyu atakuwa amepinda, ama wengine wanasema huyu tayari kasha left group. Lakini Anko T mwenyewe anasema yeye ni mwanamume kabisa, rijali, haja left group. Lakini nyinyi ndio mnasema ame left group, lakini yeye ni mwanamume rijali kabisa. Kwa mtazamo wake, ukimhoji huwa anasema kwa kuwa yeye haja left group na yupo na bibi na yuko na mtoto mmoja ambaye mpaka sasa yuko darasa la 4 huyo mtoto, lakini ni kwa vile tu waliachana na mke wake. Kwa hiyo wale wote wanaosema Anko T ame left group, sijui huo Anko T amepinda, ni yuko upinde ama yuko rainbow, basi huwa mnamkosea sana Anko T. Na anasema wanao comment vile, basi mtu akicomment kuwa yeye amepinda, basi pengine wamepinda wote, sababu anasema anasema huwezi kujua mambo ya mpira kama mwenyewe huchezi mpira. Sasa huyu Anko T ana misemo yake, sijui ni wahenga wa wapi hawa. Anasema ukimkomentia vile basi pia na wewe jua uko kwenye upande huo huo unao comment. Ukisema yeye ni shoga basi pia wewe utakuwa ni shoga. Bwana, ngoja nikuwekee video yake hapa akiwa anawakomesha watu wanaopenda kumfatafata na maneno, na mwenyewe amesema hapendi sana kufatwafatwa na maneno ya kinafiki. Bwana, huyu ni Anko T. Sijui kwa nini wasanii wengi wanamruhusu aweze kucheza na wasanii wa kike, sababu kuna video moja niliona akiwa Anko T anambamia Posh Queen, waya anamshika kabisa Posh Queen, na Posh Queen anasikia raha tu. Ingekuwa ameshikwa na msanii mwingine wa kiume ingekuwa ni balaa. Juzi kwenye harusi fulani, Nandy akiwa anacheza na Anko T, alafu Anko T anambamia, amemshika kwa nyuma huku na wanacheza tu, hakuna matata, hakuna shida. Video ile ikaenda viral sana, watu wakaiongelea sana, lakini ya Billnass hakumind. Lakini ingekuwa ni msanii mwingine sasa wa kiume ameweza kumshika Nandy, ingekuwa ni kesi kubwa. Ama msanii mwingine wa kiume ndo amemshika Posh Queen amemkumbatia na upande wa nyuma, ingekuwa ni kesi kubwa. Lakini kwa Anko T, ni kwa nini kwa Anko T watu huwa hawaongei? Kuna shida gani? Bwana akaweze kunijibu pale kwenye comment section ya Umbea Media TV. Alafu pia wacha niweze kukuwekea hii video ya Anko T akiwa anachamba na wachamba wale wanafiki wanaopenda kumsema sema kwenye comment pale. Zidi kujionea, alafu pia usikose na usisahau kusubscribe na hata pia kucomment na hata pia kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, majirani pia ambao wangependa kuziona video kama hizi zinapodondoka tu, pindi tu kukiwa na trending yote, basi unakuwa unazipata kwa wakati sahihi. Ndio hii video hapa, uweze kujionea mwenyewe mambo ya Anko T.
Kama unakuja una comment, unaona dhaifu langu, ujue ndio tuko wote huko. Uko unapopataja ndio tupo wote. Sema hivi sasa ujiamini. Na sasa tu ujiamini pia kasamsi mimea hiyo. Ha? Wewe uchezi mpira unajuaje mcheza mpira? Wewe mcheza mpira meo. Unajuaje mimi kama nacheza mpira? Kwa kama umejua na Luka saka sakatuka, jua nayo ni mlukaji. Uongo uongo. Kwa hiyo mimi hujawahi kunikarafisha nafsi yangu. Kwanza unakuja unaniongelea vibaya na kupita mpaka zambi, umechanganyikiwa wewe. Tafuta hela. Kaseme na miungu ya nyumbani kwenu, kaseme na bibi zako wakutemee maji ya kisogoni huko. Ukae uwe unashika mchezo wa kipande cha namna gani. Sasa hivi vijana tunatakiwa tushindane na maendeleo. Habari ya kushindana kwa maneno ndugu yangu imepitwa na wakati. Kanga zimeandikwa.
Wa! Niko fiti fiti.
Kalikiti kiti kiti bila dendere dendere.